Yajaze. Mila na desturi ya Mwafrika, zile ni mila zetu na ndio tamaduni zetu, sio kitu chochote. Hiyo ndio mila na ndio tamaduni zetu sisi. Kwa hiyo umeona mimi H Baba leo nikienda Mwanza, naenda kwenye shughuli kubwa, nikifanyiwa vile, hiyo ni mila. Ukitaka kujua, hata mdogo wetu na alifanya hivyo hivyo, au ya kufanya.
Oh. Ulikuwepo, walichinjwa mbuzi kule.
Sasa si mbuzi alichinjwa, salipakwa damu, sasa ile ni nini?
Eh. Ah, ile ni tambiko.
Sasa hivyo ni vitu vya kawaida kwetu sisi.
Ah, okay.
Kama wewe kweli ni ngozi nyeusi, hiyo inakuhusu.
Maana Kiko Demo alisema amefanya mambo fulani mlango wa wani bwana.
Hamna, nilikwambia kwamba ile ni mila na desturi ya Mwafrika, ambayo mila inaheshimika.
Ah. Okay.
Sasa eti mtu akwambia mimi siende kwa waganga. Uendi kwa waganga, lakini mamako ashakupeleka yeye kwa waganga. Yaani unasema sasa hivi eti mimi si kwenda kwa mganga kabisa, wakati unazaliwa ulikuwepo. Yaani ulikuwepo lakini ulikuwa hujitambui, mzazi wako ndio kakuhangaikia. Unaposikia mzazi anakuambia namhangaikia mwanangu, ndio kuhangaikiwa huko.
Okay.
Wewe unakuwa tu unajikuta tunafahamu mambo mazuri, nyota inang'aa. Sasa mimi nilizaliwa na nyota, hujazaliwa na nyota, wazazi wamehangaika. Ndio maana leo ukishindwa kumsaidia mzazi wako ni kosa kubwa sana.
Okay.
Yes, kwa sababu wazazi wanapambana na wewe kama kijana, kama mtoto, na unakuwa basi na wewe wajali wazazi wako.
Sawa. Sawa. H Baba haja clear the air the reason ambayo ilimfanya toke kumsupport Harmonize. Na amefanya baadhi ya interview na waandishi habari
Niite H Platinum au H Dangote.
H Platinum, H Dangote, Chibu D, Chibu H Baba.
Yeah. Rudia tena, rudia tena.
Chibu D, Chibu H Baba.
Hivyo ndo nataka sasa hivi.
Okay.
H Baba, H Dangote, H Platinum, Simba.
Sawa. Simba. Simba Z. Okay, sawa, nice bana. Bado huja clear the air sababu ambayo ilikufanya uache kumsupport Harmonize. Umekuwa ni mtu ambaye kusema kwamba mara kile au unamsupport mtu ambaye akusupporti, ngoma tu sijalipwa na nini.
Sababu
Hebu clear the air, nyosha maelezo na imani. Umekuja Dar es Salaam, kuna watu wamebahatika kusikiliza the switch hapa eh? Na kuna wengine wanasubiri sisi mpaka tuingie tu upload nini na nini.
yeah.
Hebu tuambie Harmonize alizingua nini mpaka ukashindwa kufanya tena kazi kumsupport na how yani clear the air, watu wajue sababu nini kama alivyo clear the air kuzingiliwa na Diamond mpaka kuterminate mkataba na kuomba kuondoka WCB Wasafi.
Mimi hilo nitalizungumza muda si mrefu, sababu sasa nimekuja nitaita waandishi wa habari wote nilizungumze kwa pamoja kwa watu wote. Yes, nitaweka sawa muda si mrefu, nadhani ndani ya siku mbili tatu hapa nitafanya hilo jambo. Lazima watu wote wajue nini chanzo na sababu ni zipi, kwa sababu mpaka sasa hivi bado sijazungumza kitu. Unajua watu wengi hawajaelewa, mimi sijazungumza chochote kwa sababu nilizungumza tu kuhusu haki yangu ya attitude, sijazungumza kitu chochote zaidi ya hapo.
Yes.
Okay, pengine labda watu wamekuwa na wasiwasi kwamba umetoka Kondegang kutokana hakuna mkwanja kama ilivyozoeleka Wasafi WCB. Kumekuwa na pesa nyingi sana, ndio maana watu wengi wamekuwa wakikimbilia WCB tofauti na Kondegang.
Hapana, sijatoka kwa sababu hiyo, ila kuna sababu ambayo iliyosababisha na sababu ziko nyingi, lakini nilichokifanya ni kwamba kama yeye akija kuthubutu kuzungumza chochote ndio mimi nitakuja kuzungumza. Unajua mpaka sasa mimi nazungumzia kuhusu attitude, sijamzungumzia yeye.
Okay.
Yaani nazungumzia ile kazi ambayo nilifanya inamhusu H Baba ambayo mimi sijafaidika nayo, ndicho nilichozungumza. Na wabongo siku zote ukizungumza ukweli wanakupuuza, wanakushambulia, wanakutukana, wanakuona wewe ndio una matatizo. Nataka niwaambie kitu, ukimwona mtu analalamikia haki yake, kwanza mheshimu. Pili, kama mtu anaongea uongo, basi alipwe haki yake.
Sure.
Yaani kama mimi ni muongo, wanilipe basi waone kama nitazungumza. Sasa kama nazungumza, kwa nini nizungumza? Mimi ni mtu mzima. Kama nilipo, kwa nini niseme sasa nimelipwa? Kwa hiyo tujaribu sana kuviangalia vitu, kuweka heshima kwa watu ambao tunafanya nao kazi. Na heshima ni ile ambayo ukifanya kazi na mtu, heshimu basi mawazo ya mtu na kile alichokifanya huyo mtu. Heshima ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo mimi kule kichonitoa na nini sababu na nini, sio kwamba sijui mambo ya fedha, mambo ya nini, mambo ya nini, hapana. Heshima ni kitu kizuri sana. Ukimheshimu mtu ni njema sana. Mimi Diamond kanionyesha heshima kubwa sana ambayo hata yeye hajawahi kuionyesha hiyo heshima.
Okay, lakini pia H Baba, wewe unaenda kunyoosha hili, hivi ni kweli WCB kuna hela nyingi kuliko Kondegang? Maana watu wengi wamekuwa wakisema kwamba Harmonize hana hela ama Kondegang hakuna hela.
Sio kuna hela nyingi, sema huku kuna mafedha. Yaani huku mahela ni mengi. Sasa mimi sasa hivi, yaani kwa mfano mimi, kwa sababu hapa yani sitaki kuzungumzia Baba Levo, sitaki kuzungumzia maendeleo ya wasanii wengine.
Benki au
Mimi najizungumzia mimi kwa kile ambacho mimi nimekutana nacho, au sio? Show ya Mwanza mimi kuperform zile dakika 4 nilipwa milioni 10. Show ya Mwanza Milioni 10 dakika 4.
milioni Yani alikuwepo kwa in term of dollars ama in term of Tz shilling?
No, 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 no. Tanzania fedha, na nimepewa mkononi cash milioni 10.
Okay. Fumbwe alifanya yake ndo ni Fumbwe.
Hapana, aliyeniletea ni Babu Tale.
Okay.
Unajua Tare ni kati ya mabrother ambao mimi nawaheshimu sana, Mkubwa Fella nawaheshimu sana, Salamu namheshimu sana. Diamond alisema jamani, huyu ni kakangu. Kabla hata sijapanda akasema jamani, huyu hapana, kakaangu nimemiss sana pia, leo tunapanda naye jukwaa moja, hebu mpeni mzigo wake. Kiukweli ndio naishika milioni 10 ya kazi kwa mara ya kwanza.
Sisi tulipozaliwa.
Sio kuzaliwa. Kwa mara ya kwanza ni hela ya kazi, ya kazi.
Ah, okay.
Kwa sababu kazi nyingi zilikuwa zikitokea, mimi sipeleki kwenye hizo kazi, anaenda yeye mwenyewe.
Ndio.
Wimbo tumefanya ni mkubwa, sawa, haya wimbo ni mkubwa, wewe ni msanii, mimi na wewe tuna wimbo, watu wanamhitaji na H Baba. Yani package yako wewe na H Baba yupo. Wanakupa labda ulikuwa milioni 50, wanakuongeza tena 10 kwa sababu ya H Baba. Wewe 10 na ile 5 50 zote ni za kwako wewe. Mimi leo mpaka nakwambia sijawahi kulipwa. Na maana gani? Mimi sina akili. Mimi ni chizi. Kwa leo mimi nimekuwa mweu. Lakini mimi naongea ukweli kutoka moyoni kwamba sijawahi kupata, kwa sababu kama Attitude ni wimbo mkubwa tumefanya mimi na mdogo wangu, basi ni show gani tuliwahi kufanya mimi akanipa fedha? Wimbo si mkubwa? Nini faida ya kwamba eti fulani kamtoa fulani? Faida yake ni nini? Mimi nimefaidika na nini sasa? Sio wewe kunisifia tu, nasikia ngoma, nasikia ngoma, mwenzangu aenda anapiga show, anavuta hela, anafanya maendeleo, mimi nimekaa. Nini maana yake? Nipe kidogo, sihitaji kikubwa. Nipe kidogo tukinanitosha na mimi pia. Kazi tuliofanya, na ukinipa kidogo na mimi napata nguvu. Sasa hela zote unakusanya wewe, unatia mfukoni, unakula peke yako. Hakuna heshima hapo. Mimi nipauke, wewe ung'ae. Wewe upake mafuta mazuri, mimi nipake mafuta tamu mwilini. Ili kutana na moto ni wake. Hapana, usiishi hivyo. Unaokaa nao jirani lazima na wenyewe wawe wanapata chochote kitu. Ndio maisha mazuri. Hasa leo sasa tunaishije kwa sasa ndugu yangu? Hadi mimi nakuja leo nazungumza. Nazungumza kwa sababu gani? Diamond alichokifanya kwangu ni kitu kikubwa. Tofauti na hiyo milioni 10. Nataka tuniwaambie. Kila mtu anajua mimi sasa hivi sasa ni balozi wa Wasafi Bet. Sasa, nani kanipa Wasafi Bet? Diamond Platnumz Simba. Na kila mwezi Baba Levo mlimsikia. Napokea sio chini ya milioni 4. Na bado kuna show za Wasafi. Wasafi Bet kuna mashow sasa hivi, kuna uzinduzi wa mambo ya EP babu kubwa ile ya 4. H Baba yupo. Alipo Diamond H Baba yupo. Yaani mimi sikosi. Sasa ni kwa sababu gani? Nikiwepo pale chochote kitu napewa. Lakini kule chochote kitu hakuna. Tofauti na hicho chochote kitu, utu tena haupo, heshima hakuna. Sasa utu hakuna, heshima hakuna. Unataka nini? Wanachobakiaga wao ni kusubiri siku aje awazungumze uongo kwa Watanzania. Yaani sasa hivi anatunga uongo kuja kuambia Watanzania sasa unajua H Baba alikuwa hivi, kasoro yake ni moja mbili. Mimi nayo mengi, nitakuja nitatema yote. Yaani hapa sijaongea bado.
Ndio nawataka Tanzania useme hata moja.
Usiongee ukamaliza siku zote. Subiri mtu aje ajibu alafu uje uongee. Mimi sasa hivi nazungumzia kuhusu attitude yangu, kwa nini sikulipwa na kwa nini amefanya hivyo, sio kitu kizuri. Mimi leo kinaonyesha sio maendeleo yako wewe. Eti mimi nina hiki, nina hiki na maisha mazuri, unaonyesha watu wa Instagram. Mimi nakuona bado ni mshamba. Kwa sababu kama mimi mwenyewe ambaye ni kaka yako nimekupambania, nimekupigania, mimi silali usiku kucha. Hey, ndugu yangu.
Okay, H Baba, lakini pia
Haya maisha haya.
Okay, sawa. Hichi to clear the air.
Nimeyashangaa sana.
Umesema umegawa milioni 10 au sio? Kwa Harmonize ilikuwa ni hivyo hivyo. Unagawa milioni, Harmonize kanipa milioni ngapi, kanipa milioni ngapi? Tulikuwa tunayasikia by the way.
Wapi? Nilikuwa nakwambia mimi sitembei mfukoni chini ya yes.
Milioni, ilikuwa ni milioni 10, sio kama Harmonize alikupa milioni 10.
Nilikuwa naongea kabisa. Jamani mimi sitembei mfukoni bila milioni 1.
So Harmonize hajawahi kukupa hela.
Nilikuwa nazungumza, sio eti nimepewa na mtu ndio niseme eti huyo mtu kanipa eti nakaa nao mfukoni. Hapana, nilikuwa nakwambia mimi mwenyewe binafsi. Uzuri Mbengo kaja Mwanza, wewe ndio hujaja Mwanza. Wengi wanakuja Mwanza, hao wamekuja Mwanza.
Yeah.
Ndugu zangu wa Bongo Touch, na wamekuja Mwanza. Ni kama ni fursa, wewe njoo Mwanza, ni fursa.
Sawa.
Unamhoja H Baba, unapata vitu vingine vipya. Uangalie na maisha ya H Baba anaoishi kule. Sio eti kwa sababu yuko da basi tukamuona H Baba tukachukuliana poa. Hapana. Mimi na heshima zangu, Naheshimika nyumbani, nipe heshima yangu sasa.
I know.
Sio unidhulumu mimi. Mimi na watoto mdogo wangu. Mimi na watoto na familia na wazazi. Usinidhulumu.
Okay.
Lakini leo mimi alichokifanya Nasibu, hey, jamani, tumpe heshima yake.
Chamoto.
Nasibu ni kijana ambaye ana roho nzuri sana. Mimi sikutegemea hilo kwa sababu ni mtu ambaye watu wengi walinichukulia tofauti sana kwamba H Baba hawezi kupokelewa, H Baba hawezi kufanya nini. Nasibu hana hizo. Nasibu mtu wa watu kabisa kabisa kabisa, yani kadhihirisha kwamba hana tatizo na mtu.
Okay, sawa bana. Heshi sawa, Nasibu ni mtu wa watu na nini. Mimi nafahamu ni mtu ambaye anapenda maendeleo na umekuwa ukapongeza watu kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Mdogo wako bwana amepiga hatua kwa yule mwanamke ambaye anayempenda.
Nani?
Harmonize, sio kwa ubaya, alikuwa ni mdogo wako, bado si ni mdogo wako.
Ah, yani nani?
Sasa Harmonize amepiga hatua yani kutoka kwenye single mpaka kutoka kwenda kuoa.
Kwenye nini? Hatua? Eh.
Hatujaona tukimpongeza mdogo wako ule. Si unajua tena ikiwa Diamond alikuwa anampongeza pia kwa mazuri, nataka tu kwa msupport.
Wewe umesema single.
Kutoka katika ile maisha yale ambayo sasa hivi kama kambisha mtu pete nini anatambulika.
Alikuwa single? No, alikuwa single.
Alikuwa na mahusiano actually na Brianna, wakaja akaachana, akatokea mambo mengi, Kajala nini, nowadays wamerudiana na kumvisha pete, nataka kumoa, ni hatua tuna imani wewe ulifanya hivyo, umeoa na nini na nini, enzi
Issue ni moja tu ambayo tunaizungumzia wewe, lakini mimi nataka nikuulize kitu. Mimi sidhani kama na sijui kama Harmonize ndio sasa hivi anaingia kwenye mahusiano rasmi. Ndivyo ilivyo
yale kutambulika mpaka kuvishana pete, maana ni ya kwamba kama tusema ni kama posa fulani vya kimtindo, sawa.
ya kutambulika. Okay.
Ni hatua moja hiyo, japokuwa alishaoa.
Okay. Sawa. Sawa. Unasahau kwamba alishawahi kuoa.
Nimesema alishai kuoa.
Wakati anatoa talaka zake uliziona?
Hapana.
Alikuonyesha?
Hapana.
Hamjui.
Ndio.
Sasa kama hamjui bado ni mume wa mtu.
So Harmonize bado mume wa mtu.
Kama hamjui bado ni mume wa mtu. Aliwaalika kwenye harusi, si mlialikwa?
Hapana. Ya, harusi tuliona.
Kwenye talaka mmealikwa?
Hapana.
Nani anajua kwamba alitoa talaka tatu? Si hamjui?
Hatujawahi kulisikia na topic exclusive
Na mimi mwenyewe sijui. Kwa hiyo ukiniambia sijui anataka kuoa, sijui kamvisha mtu pete, mimi leo siyajui. Mimi nachomjua ni yule wa kwanza kwa sababu ndo mke wake. Mimi sijui, hey, mimi sijui habari za kwamba yeye aliwahi kutoa, alitoa talaka tatu, mimi sifahamu.
ambaye ni Sala.
Japo hayo ni maisha yake binafsi, lakini mimi sifahamu. Mimi nachojua yeye bado ni mume wa mtu na bado tunasimamia pale pale ni kwamba aliwahi kuoa. Kwa kama waligombana, waliachana ni wao. Lakini nyinyi kama wanahabari hamna taarifa kwamba aliwahi kutoa talaka. Si ndio? Na aliyevishwa pete na yeye mimi nadhani ana ndoa ya Kikristo ambayo hata na nyinyi wenyewe mnaijua. Mimi mwenyewe siijui. Sijui waliishia wapi na sifahamu kinachoendelea. Kwa kama wamevishana pete ni wao wamevishana pete, hongera yao wao. Mimi ya kwao mimi siyajui. Pete wamevishana lini?
Ilikuwa Jumamosi. Serena pale tulikula nini, shughuli ilikuwa nzuri kweli.
Jumamosi. Jumamosi. Mimi hata hiyo taarifa sina. Na kitu kikiwa kikubwa mimi taarifa wanakuwa nayo. Ilikuwa ni issue kubwa.
So kwa maana of course ni engagement kitu kikubwa.
Mbona mimi sijui?
Okay, H Baba pia.
Na kulikuwa na wageni rasmi.
Of course wakina Majizo walikuwepo, yeah.
Walialikwa watu. Mbona mimi sijui?
Wakina brother wako Jembe ni Jembe from Mwanza kabisa alikuwepo.
Taarifa mimi hiyo sina. Sijaiona kwenye mtandao. Basi nahisi ni issue ndogo.
Alikuwa ni show?
Nahisi ni issue ndogo. Sababu ingekuwa ni issue kubwa, mimi ningekuwa najua mpaka dakika hii.
Okay, sawa.
Kwa sababu mimi nafuatilia hivyo vitu, ningekuwa najua, lakini sifahamu hiyo taarifa wala sijui hiyo taarifa.
Okay.
Taarifa ninayojua mimi ni ya Yanga kachukua kombe. Na lile basi wamekaa wachezaji juu wanapungia watu mikono.
Na Mayele wanatetema.
Hiyo ndo taarifa ambayo naijua.
Issue Harmonize na Kajala hujaisikia kabisa.
Sijui. Ila kama kuna kitu wamekifanya, kuna watu wanafahamu, wajipongeze wao. Ila mimi sifahamu, siwezi kutoa pongezi ya kitu ambacho sikijui. Kwa sababu usiwe mnafiki tu kashadadia, baba, hapana, mimi sijui na sijui kinachoendelea. Wakati wanatongozana nyie mliitwa?
Hapana.
Naomba niulize nyinyi waandishi wa habari, wakati wanatongozana mliitwa?
Hatukuwepo.
Ila hizo ni issue za personal kabisa.
Personal. Personal ni nini?
Binafsi.
Binafsi.
Yeah.
Binafsi, si ndio?
Ni private yao tuseme.
Wakati wanachana mlijuaje?
Tuliona kwenye pages maugomvi. Nakumbuka wewe ndio mtu wa kwanza kuposti video wakati Kajala na mwanaye wanapelekwa Central pale Oyster Bay, na wakasema kwamba usiku huu ni hivi na hivi, umetoka airport tukawapeleka, ulikuwa unampigania mdogo wako, baada ya kuchafuliwa kwenye mitandao, ili watu walikuwa wanasadiki hivyo. Sasa ndio hivyo wamerudiana bwana, wakati unachana tuliona.
Ndio narudi sasa. Kwa hiyo wakati wanaanza hamjui, ni issue ambayo ni binafsi, si ndio?
Walivyoachana ndo mkajua, si ndio? Wamerudiana tena ndo mmejua. Kwa nini wakati wanatongozana mkuwepo? Kwa nini mtu aseme leo naenda kumtongoza fulani? Si unataka jamii ijue? Msamaha ndo mmejua. Basi naombeni na wakiachana pia msiwaseme vibaya.
Kwa nini umeweka neno kuachana? Ina maana unahisi kwamba ataachana?
No. Kwa sababu kuna wasanii wanapeleka maisha yao kila kitu ni Instagram. Kila kitu public. Kila kitu watu wajue. Au mnataka kupendana tu kwa sababu ya Instagram? Mimi nataka tu nimwambie mdogo wangu kwanza angetulia, arelax, afanye mziki wake. Mambo ya mahusiano haingiliwi na mtu au ni maisha yake binafsi. Afanye anachojisikia, ila watu wanataka mziki wake. Haya mengine ni yeye kaamua, haingiliwi na mtu. Wala mimi sitaki kuingilia mambo yake wala hata siyajui, lakini nachotaka kusema taarifa ya kule mimi siijui. Ningekuwa naijua ningeizungumzia hapa, lakini mimi sijui hiyo taarifa kule. Jamani, mtanisamee kwanza kwa hilo, sina hiyo taarifa. Taarifa naojua mimi Diamond yuko Ulaya sasa hivi anapiga mashow. Ndio taarifa ninayoijua mimi. Ndio taarifa kubwa.
Okay, Baba tuzungumzie.